Jeshi la Polisi mkoa wa Tarime Rorya linaendelea kufanya uchunguzi wa tukio moja ambalo ni tukio la ajabu kidogo. Na mnamo tarehe 19 majira saa 6:04 usiku, mtu mmoja ambaye hafahamika jina lake, umri kati ya miaka 30 na 35 amefariki dunia baada ya kujeruhiwa kwa risasi na askari polisi waliokuwa kwenye lindo la benki ya marehemu. Huyo alifanya tukio la kushangaza na alifanya matukio mawili kama ifuatavyo. Jana usiku kuamkia jana majira ya saa 4 mpaka saa 6 usiku katika benki ya NBC Tarime, marehemu huyo aliingia ndani ya benki kupitia tundu lililo karibu na ATM na kufanikiwa kuingia ndani ya benki kwa kutoboa ceiling board. Humo ndani hakufanikiwa kuchukua chochote, akaondoka na kutoka bila kugundulika. Wafanyakazi wa benki waligundua majira ya saa 1 asubuhi kupitia kamera za CCTV namna alivyoingia na alivyokuwa anazunguka humo ndani, lakini hakuchukua kitu chochote. Marehemu huyo jana tena majira ya saa 4 usiku aliingia, tundu lile lilikuwa limezibwa, lakini akatoboa akaingia tena kupitia tundu lingine, akametoboa pale benki, akaingia mle ndani. Askari walikuwa kwenye lindo hilo wakashtuka kama kuna mtu yuko ndani ya hiyo benki. Baada ya muda kidogo akasikia king'ora ya benki, ndio askari wakajipanga kukusanyana pale. Marehemu na jana alishtuka kama king'ora kile, akajua anafuatiliwa, akaanza kutoka kwa kupitia tundu lile lile aliyoingilia. Alipodondoka chini tu akaanza kukimbia. Askari walimuonyesha ishara kusimama, hakuweza kusimama. Ndipo aliweza kumshambulia kwa risasi. Risasi moja ilipata mguuni, nyingine ilipata shingoni. Kwa hiyo muda mfupi tu baada ya kukamatwa akawa amefariki dunia. Lakini mwili wa marehemu tuliukagua ni mwili wa ajabu ajabu kidogo. Alikuta ni vitu vifuatavyo. Alivaa kaptula nyeusi iliyogeuzwa ndani nje. Alikuwa kifua wazi. Alikuwa hajavaa viatu. Alikuwa amefunga kitambaa cheusi kichwani, hakuwa na viatu. Alikuwa na kisu kimoja na mfukoni alikuwa na shilingi 2,000. Mwili wake ulikuwa hana majeraha yoyote yale. Na tumekagua CCTV camera. Siku ya kwanza aliyoingia, aliingia tena na nguo hizi hizi, kasoro tu alikuwa na kichupa kidogo. Na mle ndani ya benki alikuwa anafanya, tunaamini vitendo vya kishirikina, kwa sababu anazunguka na ile chupa, mara aingie kwenye maeneo ya tela pale, azunguke kwenye ofisi ya manager, arudi hapa. Lakini jana alidondokea kwenye ofisi ya karibu na safe, ile kasiki ndio alidondokea pale. Na wakati kutoka akatokea pale pale juu. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa Tarime hii, kama kuna mtu yote ambaye ndugu yako haonekani, mwende ile hospitali ya wilaya kule, marehemu amelazwa pale, kamwangalie. Msiogope kwa sababu sio nyinyi mliotenda hilo kosa, ni yeye. Twende mkamtambue kama ndugu yako, basi taratibu zifuatwe.